Uwepo wa shughuli kama hii ni kielelezo tosha kwetu kwanza kujitathmini, na hii ni kwa sababu katika jumla ya malengo ambayo yamewekwa na mabwana wakubwa, watu wakusanyike kwa mtindo kama huu kwa ajili ya kumsifu na kuelezana mwenendo na maisha aliyoyaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya malengo yake ni miqyasun limaarifati kathrati almuslimina au qillatihim fi ittiba'i al-athar. Hiki ni kipimo cha kuweza kutumika namna gani Waislamu tunaweza tukajifanyia tathmini sisi wenyewe, tumeongezeka kwa kiasi gani katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au tumepungua kwa kiasi gani. Tarehe kama ya leo, mwaka jana tulikuwa katika kiwanja hichi, na mwaka huu Allah ametuchunga chunga, tumekutana tena. Sasa ni wajibu wetu kila unapopata mwaliko uhudhurie katika shughuli hii. Tambua mwaka umekatika. Sasa kaa chini ujifanyie tathmini, umefaulu kwa kiasi gani, lakini umefeli kwa kiasi gani, na kwa nini umefeli. Sasa una mpango upi, mkakati wa kuweza kuziondoa zile changamoto ambazo zimepelekea ufeli na kuweza kuzibadili kutoka kwenye changamoto kuja kwenye fursa, ili mwaka huu sasa usimame sawasawa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatimaye tukikutana hapa mwakani, inkana lilumri bakia, tukuone umebadilika kutoka katika eneo fulani na umekwenda katika eneo jingine. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuone katika maisha yako baada ya kujifanyia tathmini mwenyewe na ukagundua hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kulea, na iko tofauti kubwa kati ya kulea na kufuga. Ufugaji wanasifika nao sana Wadigo,
Sallu ala nabi.
lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kulea, hakuja kufuga. Na katika jumla ya malezi yake hakuchagua rika. Leo watu wanajikita katika kulea watoto, lakini malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulea watoto fahasb, bali alilea watu wa aina zote, watoto, vijana, wazee, watu wa namna zote Mtume aliwalea. Lakini kama hilo halitoshi, Mtume alikuwa anamwangalia mtu anavyokuja. Kuna msemo shemeji zangu wa Pemba wanasema, chuzi la vivo hunywewa vivo. Sasa vile unavyokuja Mtume ndivyo anavyokupokea. Kuna mtu mmoja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, auswini, Mtume naomba niusie. Akajua sijui utatoka wasia gani sijui, lakini kamwambia tu la taghdab. Ikawa katoa macho kama mtu aliyezidishiwa chenji hivi, yani ndio kamaliza, yani Mtume ndio kamaliza, akamwambia la taghdab, usiwe na kawaida ya kukasirika kasirika bwana.
Yaani muumini wa kweli hawi mwenye kukasirika. Yaani kama utakasirika, ukasirike kwenye jambo la msingi, lakini sio jambo dogo tu unakasirika. Siku moja alikuja mdigo mmoja akashtakiwa pale ofisini kwangu na mkewe. Sasa tumeeleza, mke anasema huyu mume wangu kanikimbia huu mwezi wa 8, kaniachia watoto wawili, hana huduma zozote kwangu.
Muhammad, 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 Muhammad ya tano, Muhammad salawat.
Naona wadigo wameanza. Sasa yule mama anasema miezi 8 kaniacha na watoto wawili, hanihudumii kwa chochote na sijui kaenda wapi. Kwa hivyo tukamwambia, wewe kwa nini umemtelekeza huyu mkeo? Akasema huyu hana adabu. Hana adabu? Lazima nifanye hivyo ili atie adabu. Huyu akuniita mimi mpumbavu? Yaani mume kabisa unaitwa mpumbavu mume. Kaambia Mdigo, sikiliza. Mkeo kakuita mpumbavu, muulizeni wapo. Sasa tukamwambia yule mama, wewe kwa nini unamuita mumeo mpumbavu? Wewe hujui kwamba hilo ni tusi vibaya? Akasema, ah, kweli kama hilo ndio kosa langu basi naomba radhi, lakini ilikuwa imetokea aliyotokea. Sasa mimi likanitoka tu, nikamwambia wewe mpumbavu nini? Tukamuuliza yule Mdigo, kweli? Akasema hivyo hivyo. Anambia ati wewe mpumbavu nini? Tena anatoa sauti ya juu. Nikamwambia sasa rafiki yangu, wewe hujaitwa mpumbavu, umeulizwa. Kakuuliza wewe mpumbavu nini? Ulitakiwa useme ndio au hapana. Sasa rafiki yangu Mdigo, unaulizwa swali unakimbia familia. Au ungetukanwa kweli? Basi hilo ndio la kukasirika. Mtume kamwambia mtu la taghdab, usiwe na tabia hiyo. Yaani neno dogo tu wewe unakasirika kasirika, unakimbia familia. Hayo ndio malezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.